Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika sehemu ya tano ya kipindi chako cha Mjue Jini Wako Qarin. Na leo katika kipindi hiki tutazungumzia namna ambavyo mtu anaweza kukuloga kupitia jini wako Qarin. Tulitangulia kusema kuna aina nyingi za uchawi ambazo mtu anaweza kukuloga au mchawi akakuathiri katika maisha yako, lakini ogopa sana uchawi ambao utahusishwa qarini wako. Na hii ni kwa sababu tumetangulia kusema kuwa rafiki yako wa karibu ambaye wewe pengine humfahamu ni qarini, anajua siri zako na ndio anaweza kukusaidia au kukuharibia katika mambo yako yote. Hivyo wachawi wa zama hizi wanachojaribu kukulogea wewe, wanamtumia qarini wako, na ndio maana uchawi unakuwa vigumu sana kuweza kuondoka. Zifuatazo ni njia chache tu ambazo wachawi wanaweza kuzitumia kumlogea qarini wako. Njia ya kwanza kabisa ni njia ya majina yako. Hapa mchawi atahitajika kuyapata majina yako mawili ya msingi, yani jina lako wewe na jina la mama yako mzazi. Kwa nini anatumia jina lako na la mama yako mzazi? Kwa sababu uhakika wa mtoto uko kwa mama na si kwa baba. Wakati fulani mama anaweza kupata mimba hata kwa mwanaume mwingine na asijitambue kwamba mimba ni ya mtu mwingine na akampa baba mwingine, aiwe kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Hivyo ili mchawi afanikishe jambo lake kwa 100% la kumpata karini wako, anatakiwa kutumia jina lako na jina la mama yako kwa ajili ya kuweza kukulogea. Lakini njia nyingine ya pili ambayo hutumika na mchawi kwa ajili ya kukulogea kupitia karini wako ni kuchukua unyayo wako, kwa sababu yule karini wako yuko pembeni yako, na wakati mwingine husemwa kuwa anakanyaga pale mahala ambako umekanyaga wewe. Kwa hiyo kishapiga hatua tatu mbele, maanake karini wako amekwisha pita. Akichukua ule mchanga ni rahisi kuweza kuzungumza na huyo karini wako. Na njia ya tatu katika njia ambazo huwa zinatumika basi ni kutumia athari ya mwili wako. Na hapa mara nyingi sana huweza kutumika damu au huweza kutumika nywele au huweza kutumia kitu chochote ambacho kinatokana na mwili wako. Na mara nyingi kama ni damu anazichukua pale ambapo anapokuja usiku, kisha na kuchanja chale, ndipo anaweza kuchukua damu yako kidogo katika zile chale atakazokutoboa nazo. Kuna kitu anachukua na hicho kinamwezesha yeye kufanya mawasiliano na huyo karini wako. Ziko njia nyingi sana, lakini kwa ufupi tu nikwambie kuwa nini kinatokea baada ya kurogewa karini. Endapo kama mchawi huyu atachukua mchanga kisha atakwenda ataufanyia mambo yake ya kichawi ambaye muda hautoshelezi kuyaelezea, hapo ataweza kumpata karini wako na ataweza kumpa maagizo ya kile ambacho yeye anakitaka kitokee katika maisha yako. Ikitokea umelogewa karini wako, ndio hapo ni vigumu sana kwenda kutibiwa sehemu ukatibika, na hata wakati fulani mganga kuyaona matatizo yako inakuwa pia ni ngumu. Utahangaika kwa waganga na waganguzi wataalamu ili uweze kujitibia, nako kutakuwa ni kugumu. Na hii ni kwa sababu tu umelogewa karini wako, maana yake maisha yako yanataabika. Na kwa sababu tulitangulia kusema kwamba kwa mujibu wa maelezo ya vipindi vilivyopita nyuma, kama hujavitizama hakikisha unavisikiliza vipindi vya nyuma, namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4. Tumeeleza kwamba qarin sifa yake kuu ya alamu amakin al-ahsas, anajua sehemu za hisia, anajua maisha yako, anajua makubaliano yako, anajua marafiki zako, anajua mipango yako, anajua ndoto zako, anajua ni kitu gani umepanga katika maisha yako, na anajua kwamba je, utafanikiwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo kama mchawi atataka uharibikiwe mambo yako, basi ni rahisi kumtumia qarin, na huyo qarin yeye ndio atakayetumia, atakayekuwa kama wakala wa uchawi, na yeye ndiye ambaye atakayekuwa akikuharibia mambo yako. Na ndio pale ambapo unaweza kuweka miadi na mtu akakwambia bwana njoo uje uchukue pesa yako, lakini siku utakayoenda ukikutana naye tu basi mambo yanabadilika. Ni yule qarin ndio anaweza kufanya hivyo. Unakuwa na mahusiano na mtu lakini itafika wakati mkikutana tu basi yule qarini anaharibu. Mara unaona shangaa mtu amebadilika tangu mmeonana wakati huo amebadilika, kumbe yule qarini ndio amefanya mabadiliko hayo. Umeenda kuomba kazi sehemu, umefanya interview, lakini baada ya kutoka qarini yule anaweza kukuharibia endapo kama ameagizwa kufanya hivyo, basi anaweza kukuharibia. Lakini kadhalika ndio anaweza kufanya ukachukia wakati fulani, ukakasirika, ukamwacha mke wako au ukamkimbia mume wako au ukamchukia mume wako. Ili kufahamu mengi zaidi kuhusiana na jini huyu qarin, lakini pia suluhisho lake, tiba yake, lakini kadhalika dua na visomo vinavyohitajika mapana zaidi, hakikisha una subscribe kama unatufuatilia kupitia YouTube, lakini tufollow kama unatufuatilia kupitia akaunti yetu ya TikTok. Lakini pia kitu kingine, embu hakikisha una comment hapo chini nini unataka kujua katika maisha yako kuhusiana na qarin, na mimi nitakuletea moja kwa moja katika sehemu ya 6 ambayo itaweza kuja. 0657990471 Namba za simu zipo WhatsApp, nitafute kwa suala lolote.